Maeneo yaliyoko magharibi mwa nchi kwa maana ya mikoa ya Kigoma pamoja na Tabora na maeneo ya mkoa wa Katavi, tunatarajia kwamba maeneo haya yatapata mvua za chini ya wastani hadi wastani, chini ya wastani hadi wastani. Na mvua hizi zinatarajiwa kuanza katika wiki ya tatu ya mwezi Novemba mwaka huu wa 2021, lakini pia zinatarajiwa kuisha wiki ya pili ya mwezi April mwaka wa ujao 2022 kwa maeneo ya mkoa wa Katavi, isipokuwa kwa maeneo ya mikoa ya Kigoma pamoja na Tabora mvua zinatarajiwa kuisha wiki ya tatu ya mwezi Aprili. Maeneo yaliyoko kusini magharibi mwa nchi yetu kwa maana ya mikoa ya Rukwa, Songwe, Mbeya, Iringa pamoja na Njombe, tunatarajia kwamba maeneo haya yatapata mvua ambazo ni za chini ya wastani hadi wastani, isipokuwa maeneo ya mkoa wa Njombe ambao tunatarajia kwamba mkoa huu utapata mvua za wastani hadi chini ya wastani. Kwa hiyo utaona kwamba maeneo yote yaliyoko kusini magharibi mwa nchi tunatarajia kwamba yapate mvua ambazo ni za chini ya wastani hadi wastani, isipokuwa Njombe peke yake tunatarajia mvua za wastani hadi chini ya wastani. Na mvua hizi zinatarajiwa kuanza kati ya wiki ya tatu na ya nne ya mwezi Novemba mwaka huu wa 2021, na tunatarajia kwamba mvua zitaisha wiki ya tatu ya mwezi April mwaka ujao 2022. Maeneo ya kati kwa maana ya mikoa ya Singida pamoja na Dodoma, maeneo haya tunatarajia kwamba na yenyewe pia yatapata mvua ambazo ni za chini ya wastani hadi wastani, chini ya wastani hadi wastani, na mvua zinatarajiwa kuanza kati ya wiki ya pili na ya tatu ya mwezi Disemba mwaka huu 2021, na mvua hizi zinatarajiwa kuisha wiki ya tatu ya mwezi April 2022. Maeneo ya mkoa wa Iringa ambayo ni maeneo yaliyoko kusini magharibi, na yenyewe pia hasa maeneo yaliyoko kaskazini mwa mkoa huu yanatarajiwa kupata mvua ambazo ni za chini ya wastani hadi wastani. Na zenyewe mvua hizi pia katika mkoa wa Iringa zitaanza kati ya wiki ya tatu na ya nne ya mwezi Novemba na zitaisha wiki ya tatu ya mwezi Aprili. Maeneo yaliyoko kusini mwa nchi kwa maana ya mkoa wa Ruvuma, pwani ya kusini, mkoa wa Mtwara pamoja na Lindi na maeneo ambayo yako kusini mwa mkoa wa Morogoro. Maeneo haya yanatarajiwa kupata mvua ambazo zitakuwa ni za wastani hadi chini ya wastani, wastani hadi chini ya wastani. Na mvua katika maeneo ya mkoa wa Ruvuma zinatarajiwa kuanza wiki ya tatu ya mwezi Novemba mwaka huu 2021 na zitaisha wiki ya nne ya mwezi Machi mwaka ujao 2022. Na maeneo mengine ya kusini yaliyosalia kwa maana ya mkoa wa Mtwara, Lindi pamoja na kusini mwa mkoa wa Morogoro, mvua zitaanza wiki ya pili ya mwezi Novemba mwaka huu 2021 na zitaisha wiki ya kwanza ya mwezi April 2022, hasa kwa maeneo ambayo yako kusini mwa mkoa wa Morogoro. Na wiki ya pili ya mwezi April mwaka huo pia wa 2022 kwa maeneo ya mkoa wa Lindi pamoja na mkoa wa Mtwara. Kwa hiyo utaona kwamba kwa ujumla maeneo mengi ya nchi ambayo yanapata mvua mara moja kwa mwaka, kwa maana ya maeneo yaliyoko magharibi, maeneo ya kati pamoja na maeneo ya kusini mwa nchi yanatarajiwa kupata mvua ambazo ziko chini ya wastani, kwa sababu tuna kiwango cha chini ya wastani hadi wastani, lakini tuna wastani hadi chini ya wastani. Kwa hiyo pasenti kubwa tunategemea kwamba tutapata mvua ambazo ni za chini ya wastani. Hata hivyo, tunatoa angalizo kwamba ingawa maeneo mengi yanatarajiwa kupata mvua za chini ya wastani hadi wastani na kutakuwa na vipindi virefu vya ukavu ndani ya msimu wa mvua, izingatiwe kuwa matukio ya vipindi vifupi vya mvua kubwa yanaweza kujitokeza katika maeneo machache ya nchi.
Kwa hiyo tujue kabisa kwamba pamoja mvua ni za chini ya wastani, lakini uwezekano wa kuwa na vipindi vifupi vya mvua kubwa katika baadhi ya maeneo vinaweza vikajitokeza. Ni athari gani basi ambazo tunazitarajia? Mamlaka ya Hali ya Hewa imekaa kikao pamoja na wadau katika sekta mbalimbali ambao wameweza kuangalia hali tunayoitarajia ya mvua na kutakuwa na athari gani katika sekta hizo. Kwa hiyo tunatoa athari hizi kama jinsi ambavyo zimetolewa ushauri na wadau katika sekta hizo. Kwa upande wa kilimo na usalama wa chakula, tunatarajia kwamba kutakuwa na upungufu mkubwa wa unyevunyevu katika udongo ambao unaweza kujitokeza na kuathiri ukuaji wa mazao. Lakini pia kulingana na hali hii inayotarajiwa, tunatarajia kwamba kutakuwa na ongezeko la visumbufu vya mazao kama vile mchwa, viwavijeshi, panya pamoja na magonjwa mbalimbali ya mazao. Hivi vinatarajiwa kujitokeza. Kwa hiyo kuna ushauri ambao unatolewa kwa wakulima. Wakulima wanashauriwa kupanda mazao na mbegu zinazokomaa ndani ya muda mfupi na zinazostahimili mvua chache. Wakulima pia wanashauriwa kutumia mbinu na teknolojia za kilimo himilivu za kuhifadhi maji na unyevunyevu wa udongo. Pia wakulima wazingatie kupata ushauri kutoka kwa maafisa ugani juu ya namna bora ya kuendesha kilimo kwa usalama wa chakula na lishe katika maeneo yao. Kwa upande wa sekta ya mifugo pamoja na uvuvi, upungufu wa mvua katika msimu unatarajiwa kuathiri upatikanaji wa maji na malisho kwa ajili ya mifugo na hivyo kupelekea uwezekano wa migogoro kujitokeza baina ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Upatikanaji wa chakula kwa ajili ya samaki unatarajiwa pia kupungua na kuathiri mazao ya samaki. Hivyo jamii inashauriwa kuweka mpango mzuri wa matumizi na uhifadhi wa maji na malisho, kufuga kibiashara na kuvuna mifugo kulingana na upatikanaji wa malisho na maji. Kama mfugaji ana mifugo mingi katika kipindi hiki, ni kuweza kuangalia kuivuna mifugo ikiwa bado ina afya nzuri na kubakisha idadi ya mifugo tu ambayo anaweza akaweza kuihudumia katika kipindi hiki ambacho kuna upungufu wa malisho. Sekta nyingine ambayo tunaiangalia ni sekta ya utalii na wanyamapori. Katika sekta hii, hali ya malisho na maji kwa wanyamapori inatarajiwa kupungua kutokana na mtawanyiko hafifu wa mvua unaotarajiwa, lakini pia kutokana na mvua chache ambazo zinatarajiwa kuwepo katika kipindi hiki. Na hali hii inaweza kusababisha migogoro baina ya wanyamapori na jamii inayozunguka hifadhi za wanyamapori. Mamlaka husika zinashauriwa kuboresha miundombinu ya usafirishaji katika hifadhi za wanyamapori na kujenga uelewa kwa jamii pamoja na kuchukua hatua stahiki kadiri ambavyo wataona inafaa.